Yes, leo ni siku nyingine tena katika pitapita zangu nimekutana na huyu dogo nayemuona hapa bwana. Mimi kilichonivutia sana hapa kutoka kwake ni hii biashara. Yeye anajihusisha na biashara ya uuzaji wa mayai. Nikaona nipige naye story kwa sababu ukimwangalia huyu bado ni mdogo, ili tuweze kujua labda ni changamoto gani ambazo zilimfanya yeye kuanza hii biashara ambayo anaifanya mpaka sasa hivi. Mdogo wangu, mambo?
Poa.
Wanakuita nani?
Anaita Juma.
Unaitwa Juma.
Mm.
Wewe ni mwenyeji wa wapi Juma?
Mimi mwenyeji wa Kigoma.
Ah, wewe ni mwenyeji wa Kigoma.
Ndio.
Unaweza ukanipa story fupi mpaka hii wewe ukafikia hapa ukaa hapa Dar?
Ndio. Mimi niliambiwa na baba kuna kazi mjini. Nilivyoambiwa kwenye kazi nikamwambia kazi gani? Kaniambia kuna kazi ya kutembeza nini juisi.
Ndio.
Akasema kwa mwezi ni shilingi ngapi?
Ndio.
Akaniambia kwa mwezi ni 90,000.
Ndio.
Nilivyoenda mjini, sema biashara ilikuwa haitoki.
Ndio. Ndio.
Nilikuwa nikienda na juisi nauza kama tano, sita, nafika narudi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mabosi zangu wananifokea, kwa nini haujamaliza?
Ndio.
Nawaambia hivi, nyie mnajua friji ni mbovu na mnanipa juisi ambazo hazijaganda.
Ndio. Ndio.
Nategemea nitazimaliza wakati zinai kupoa.
Ndio.
Tukaachana hapo, siku nyingine tukaenda. Siku nyingine nikaenda kazini. Kwenda kazini yakatokea malalamishi. Kwa hiyo mimi nafanyia, yani ile biashara ndio inaniingizia mimi langu ya mwezi.
Ndio. Ndio.
Ikaonekana mimi ile kazi siiwezi.
Ndio.
Kasema sio shida, mimi nitasafiri kwenda wapi? Nani wapi hapo? Nikaambiwa nije Mwembe Yanga. Nilikuwa naishi Chanika nilipotoka Kigoma.
Ndio. Ndio. Na huko Chanika ulikuwa unaishi kwa nani?
Nilikuwa naishi kwa nani, ndugu zangu wakagunga huko huko.
Ah, ndugu zao wakagunga. Ah, na safari ya kutoka Temeke kutoka huko Chanika mpaka huko Temeke ilikuwaje?
Safari ilikuwa huku pakoko na ndugu zangu wawili.
Ndio.
Ndugu zangu wawili akaniambia huku kuna kazi ya kufanya ya kutembeza mayai.
Ndio.
Kama mimi nipo tayari kwa sababu huku nilipo mimi sina kazi.
Ndio.
Wakaniambia kuna mtu nataka tumwambie aje kukuchukua wapi? Chanika.
Ndio.
Mimi nikakubali, nikasema nyinyi muiteni aje.
Ndio.
Akaja kunichukua, wakanajibishana pale hela yao iliyonitoa Kigoma mpaka wapi Chanika.
Ndio.
Nikasema nitawalipa nikiipata nikishafanya kazi.
Ndio.
Na Mungu sio Asumani, nikaja nikapiga kazi, nikalipa hela yao, na mimi nikaendelea na maisha mengine ya kuuza mayai na bosi wangu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tumepiga kama mwaka, tukaachana na bosi, nikawa nafanya biashara yangu mwenyewe.
Ndio. Ndio.
Na chumba tumepanga watu watatu.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi biashara ile hii ya mayai ni ya kwako?
Ni ya kwangu.
Ah, mtaji ulipata ukaamua kuanzisha biashara yako mwenyewe.
Nikaanzisha biashara yangu ambayo ni ya mayai.
Na bosi wako labda alikuwa anakulipa bei gani kwa mwezi?
Kwa mwezi alikuwa ananipa 50,000.
50,000.
Ndio.
Na sehemu ya kulala?
Sehemu ya kulala tulikuwa tunalala tu sehemu nzuri. Alitununulia godoro, akatupangishia chumba pembeni pale. Kila saa 10 ya usiku tunaamka tunachemsha mayai, ndio kujifunza kupika mayai.
Ndio. Ah.
Eh.
Na ni changamoto gani sasa hasa ambayo wewe unapitia kwenye hii biashara yako ya utembezaji wa mayai?
Yaani na ya kwanza.
Ndio.
Kwa sasa hivi hapa nilipo tunatoka mbali, tunatoka Buza kwa mguu mpaka huko na maeneo nani huko.
Ndio.
Kingine,
Yaani umetokea Buza kwa miguu mpaka Temeke ukiwa unatembeza mayai.
Nikiwa natembeza mayai. Nikafika Temeke, kuna kipindi nakuta nani hali ngumu, watu hawanunui mayai.
Ndio. Ndio.
Kuna kipindi tunarudi hata na tray moja nyumbani.
Da. Na wewe kwa siku unatembeza treni ngapi?
Kwa siku natembeza tray tatu kwa 2.5.
Na kwa siku unaweza ukauza hadi treni ngapi?
Kwa siku ni tray 2.5. Sawa sana 37,500.
37,500.
Eh.
Kwa hiyo wewe kwa siku unapambania 37,500.
Kwa siku mimi, yaani kwa faida ambayo ninayoipata mimi.
Ndio.
Faida inakaa, yani inatakiwa kila siku ni hifadhi 10,000.
Na treni moja la mayai ni bei gani?
Ni 8,800.
Kwa hiyo ukinunua tuchukulie labda mayai ya trei tatu ni kama 16,000 hapo jumlisha nane unapata kama 24, si ndio?
Ndio. Eh.
Kwa hiyo 24,000 unapata trei tatu.
Ndio, napata tray tatu napata 24,000.
Ukiuza ukimaliza zote unapata kama 35,000.
Nikiuza Au 37,500.
Ah.
Ili tunahifadhi asubuhi tutumie kadhaa, mchana tutumie kadhaa, usiku ndio tutumie kadhaa, Inayobaki ni kama vile tunahifadhi ili ikitokea shida, kama tumepata bahati mbaya mayai yakamwagika, tunaenda kuchukua ile hela tumehifadhi, tunaenda kununua mayai, biashara inaendelea.
We mara mwisho kununua nguo mpya ilikuwa ni lini?
Ah, ni muda mrefu.
Ni muda mrefu. Ukumbuki yani?
Yaani sikumbuki.
Na kwenye hii biashara yako, usilie mdogo wangu, ikitokea mtu anatamani kukusaidia sasa, unatamani akusaidie nini?
Nisaidia?
Eh.
Kwanza niongezee mtaji wa biashara.
Akuongezee kwanza mtaji wa biashara.
Kwa maana kwanza tunaenda tunachukua tei mbili tunanunua au tatu tunachemsha.
Ndio.
Tunaenda kazini, tukirudi tunaweza kuweka tei 20 ndani. Kila usiku wa saa 10 unaamka unachemsha zile hela unazouza, unafika na peka unaziweka kwenye begi. Kila unapouza na mwisho unapiga hesabu hela ni hii hapa na umepata faida kiasi gani.
Na kwenye swala la chakula sasa, nyie wewe kwa mfano wewe chakula kuanzia asubuhi, mchana mpaka usiku.
Ndio.
Ulaji wako unakuwaje?
Kukua matumizi.
Eh, yani kwenye hiyo pesa ambayo wewe unauza, si nitakiwa na wewe ule asubuhi, mchana nitakiwa ule na usiku nitakiwa ule.
Ndio.
Ulaji wako sasa unakuwaje? Labda asubuhi unakula nini, mchana unakula nini, usiku unakula nini?
Asubuhi maandazi, chai. Mchana nakula wali. Usiku mimi na ndugu zangu ambao tunaishi nao karibu.
Ndio.
Tunajichanga changa, tunaenda kununua unga, mboga, nyanya, vitunguu na mafuta vinavyohitajika.
Ndio.
Na mkaa ukiwemo.
Na swala la shule vipi?
Shule mimi nimemaliza la saba.
Ndio.
Nikafika na viatu.
Ukaamua kuacha. Kulingana na ugumu wa maisha.
Eh.
Mtu akitokea anatamani kukurudisha shule, uko tayari?
Kwa mimi hapa.
Ndio. Au wewe unatamani kuwa nani au unatamani kufanya kitu gani kwa baadaye?
Mimi natamani kufanya, yani kuwa mfanya biashara.
Unatamani kuwa mfanya biashara? Na biashara yako unatamani uendelee nayo hii au biashara nyingine?
Natamani niendelee na hii biashara, nimeona kwa maana ina hela.
Biashara ya mayai. Kwa hiyo wewe lengo lako hasa ikitokea mtu anatamani kukusaidia, unatamani akuongezee mtaji wa biashara yako.
Ndio.
Kwa sababu ndio biashara ambayo unatamani kuendelea nayo.
Ndio. Kwa hapo kwanza ikatokea nimepata hela.
Ndio.
Lazima na mimi nitafuta wafanyakazi.
Ndio.
Tuwe kama watatu.
Ndio.
Tunaenda kuuza mayai, tunatoka wote.
Ndio.
Na ikatokea nimewahi kumaliza, lazima nikawasaidia wangu.
Ndio.
Kwa maana si bado nani hawajazoea. Haki nakuwa natembea nao. Kwa ikatokea siku ya kwanza ameanza kazi. Na hapa chai moja moja. Mimi nabeba mbili na nusu ama tatu. Hapana, nipata mteja akimuita namuonesha anapomenya mayai, kwa maana wengine hawajui kumenya.
Kwenye changamoto ulielezea pale changamoto moja.
Ndio.
Hebu elezea changamoto zote ambazo wewe unapitia kupitia biashara yako hii.
Biashara hii?
Umestaki mdogo wangu?
Nimestaki kwanza.
Changamoto ni nyingi.
Kwa changamoto, changamoto ni nyingi.
Ndio.
Kwa maana hapa nilipo bado natafuta hela ninunue kigodoro.
Ndio.
Ili tuwe tunalala, kwa maana tunalala kwenye mkeka.
Nyie mnalala kwenye mkeka?
Eh.
Chumba mlichopanga mnalipa bei gani?
Chumba kwa mwezi ni 30,000.
Ni 30,000.
Ndio.
Hicho chumba kina umeme?
Hakina umeme, cha giza.
Kinavuja au hakivuji?
Hakivuji.
Lakini changamoto ambayo ni kubwa kwako mpaka sasa hivi hauna godoro.
Sina godoro, mara nani bosi wetu nani ule ametupangishia chuma hela ya maji. Kwa maana pale kuna bomba lazima niende nalipa hela ya maji. Kwa maana nikitoka kazini lazima nifikie kuoga.
Changamoto ya pili.
Changamoto ya pili,
Serikali ungetamani ikusaidie nini?
Serikali?
Eh. Usilie mdogo wangu. Au washauri vijana ambao wako mtaani ambao hawataki kufanya kazi, wanaamini katika wazazi kuwasaidia, wanaamini katika vyeti, wako tu nyumbani, wanalalamika maisha ni magumu. Washauri wewe kama dogo.
Ushauri wangu tu wafanye kazi, fanye jituhudi ya kupata kazi.
Ndio.
Kwa maana sasa hivi kupata kazi ni vigumu.
Kupata kazi?
Ni vigumu.
Ndio.
Sisi hapa tutegemea eti tukawa tuna mafikra eti tutakuwa tunauza maduka. Sasa hivi tumeangukia kwenye nini? Kwenye mayai. Kwa maana tushaona jiji ya Dar es Salaam jinsi lilivyo.
Ndio.
Yaani kama una kazi,
Ndio. Kazi unayo.
Lazima uteseke.
Lazima uteseke. Mimi mdogo wangu nimefurahi kuongea na wewe.
Ndio.
Na umefunga vitu vingi sana. Naamini kuna madogo wengi watajifunza kupitia wewe. Umesema unaitwa nani?
Naitwa Juma.
Unaitwa Juma. Juma, mimi nimefurahi kupiga story na wewe.
Ndio.
Na tutaendelea kuwasiliana. Mimi nachukua namba yako, tutaendelea kuwasiliana ili niendelee kuona hatua zako zinavyokuwa.
Sina simu.
Hauna simu?
Ndio.
Kweli. Wewe umesema unaishi sehemu gani?
Naishi
Unaishi Buza.
Ndio.
Sasa mtu akihitaji kukupata sasa anakupataje Juma?
Buza pale kwa Mama Bonge.
Juma, nikifika kwa Mama Bonge nikiulizia Juma muuza mayai unafahamika?
Eh.
Okay. Basi Juma, mimi nitaendelea kufuatilia.
Basi sawa.